Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Kwa majina anaitwa Dr. Imani Mandoto, bingwa tiba asilia Afrika Mashariki. Siku ya leo ni mwendelezo wa vipindi vyetu vya kufanya unajimu, na tupo kwenye unajimu wa nyota ya mbuzi. Nyota hii ni nyota ya 10 katika mlolongo wa nyota 12. Nyota hii ni nyota ya 10 katika mlolongo wa nyota 12. Nyota hii ni kwa wale watu waliozaliwa kati ya tarehe 21 Desemba na tarehe 19 Januari. Kwa hiyo kama wewe umezaliwa tarehe 21 Disemba na tarehe 19 Januari, ujue wewe nyota yako ni nyota hii ya mbuzi. Lakini pia nyota hii inatawala kwa watu ambao wana majina yanayoanziwa na herufi J, V na K. Kwa hiyo kama wewe nyota yako jina lako linaanzia na herufi J, yani James, Jacobo, ujue wewe nyota yako ni ya mbuzi. Lakini kama wewe ni V, yani Vivian, ukae na kujua nyota yako pia wewe ni ya mbuzi. Lakini K, Karim, Karama, unaona bana, ujue pia majina yenu nyinyi haya hivyo, ujue pia nyota yako wewe ni nyota ya mbuzi. Lakini asili ya nyota hii ni nyota yake asili ni ya udongo, na siku yako ya bahati ni siku ya Jumamosi. Namba yako ya bahati ni namba 8. Sayari yako ni sayari ya Saturn. Saturn ndio sayari yako. Kwa hiyo unachotakiwa kuelewa, nyota hii asili yake ni kama nilivyosema ni udongo. Kwa hiyo ukae na kujua udongo asili yake ni mbolea, ni kumea, ni kuotesha. Wewe unaweza kuanzisha kitu lakini kidogo kikaweza kuwa kitu kikubwa. Ielewe, mtu mwenye nyota ya mbuzi ni mtu ambaye anaweza kuanzisha kitu kwa udogo lakini kitu hicho kikawa kikubwa, na ni watu ambao wana kipaji cha kuweza kuanzisha mambo. Kwa hiyo wewe mtu mwenye nyota ya mbuzi, wala usisubiri jambo liwe kubwa. Wewe anzisha jambo tu, lifanye vizuri kwa kuongoza kufuata nyota yako, na utakwenda kuwa na mafanikio makubwa sana. Rangi inayokufaa, rangi zako wewe zinazokufaa kwa ajili ya kupata mafanikio ni rangi nyeusi na rangi ya bluu iliyoiva. Ukitumia rangi hizo utaweza kupata mafanikio. Rangi hizi zinakuwa zina maana gani? Rangi hizi mara nyingi unaweza ukazipaka kwenye nyumba. Rangi hizi mara nyingi unaweza ikawa ni nguo zako za kuvaa. Rangi hizi mara nyingi zinaweza zikawa ni rangi ya kito chako cha pete unayovaa. Ukivaa hivyo pete, ukitumia rangi hiyo, maana yake muda wote utakuwa nayo na itaweza kukupa mafanikio makubwa. Lakini pete yako inafaa iwe ni pete yenye rangi ya silver, yenye madini ya silver. Yaani pete yako lazima iwe na madini ya silver, itengenezwe kwa silver. Alafu juu yake iwe na pete yenye rangi hiyo niliyosema, yenye kito ya blue ama kito nyeusi, lakini itengenezwe kwa madini ya silver. Ukipata pete hiyo, na pete hii inakusaidia nini? Pete hii inakulainishia mambo yako, kuweza kufanya mambo yako kuwa mepesi, na ndio maana watu wanasubutu kuita pete hii ni pete ya bahati ama pete ya kuvuta baraka. Ukiivaa pete hii, maana yake utapata mafanikio kwa wepesi, unaweza kupata kazi kwa wepesi, ukapata mpenzi mwenye mali au mwenye pesa, na si mwenye pesa tu, pia akaweza kukujali. Kwa hiyo nashauri watu wenye nyota hii ya mbuzi waweze kuvaa pete hizo kwa ajili ya kuweza kupata mafanikio. Lakini pia nataka nikutajie aina za watu wenye nyota ambazo unazotakiwa ushirikiane nao. Nyota ninazozitaja hapa ni watu ambao unaotakiwa ushirikiane nao, ni watu ambaye mnaelewana kinyota. Watu ambao nyota zenu inatakiwa ushirikiane naye ni mtu mwenye nyota ya ng'ombe na mtu mwenye nyota ya mashuke. Mtu mwenye nyota ya ng'ombe na mtu mwenye nyota ya mashuke anakufaa sana kwa ushirikiano na wewe mtu ambaye mwenye nyota hii ya mbuzi. Watu hawa ukiwafuatiliza, maana yake ukiwa nao watakusaidia sana katika mambo ya biashara, kazi, mahusiano. Wanaweza wakakusaidia kwenye mambo mbalimbali ambayo unaotaka yaende kimafanikio. Lakini nataka nikutajie pia watu ambao huelewani nao kinyota, yani nyota zako, nyota yako ya mbuzi haiendani na mtu mwenye nyota ya punda, kaa na mizani. Na watu hawa hamuelewani kinyota, si kwamba ni wagomvi au ni maadui zako, hapana. Isipokuwa nyota zenu haziendani kutokana mzunguruko wenu wa nyota unakuwa hauendani. Kwa hiyo mkishirikiana na watu hawa kwa aina yoyote ile, ina maana vitu vitakuwa haviendi kimafanikio, nyota zitakuwa zinapandana. Itakuwa wewe unatoa maelekezo haya, mtu anakwenda hivi, au mawazo yako wewe yanakuwa hivi na mwenzako yanakuwa hivi. Kwa hiyo mtakinzana, hamtokwenda kimafanikio. Kwa hiyo epuka sana watu wenye nyota hizo nilizozitaja, ina maana kwamba inakuwa hamuelewani. Nimesema ni mtu mwenye nyota ya punda, kaa na nyota ya mizani. Nyota hizo ni nyota ambazo hamuelewani. Lakini nyota inayoweza kukusaidia kikazi, na hii ni muhimu sana, nyota hii ninayoitaja hapa ni nyota ya mtu anaotakiwa kuwa msaidizi wako, kwa sababu ni mtu ambaye atakuwa anakutii, anakusikiliza, na ukimpa maelekezo yote anayafanya maelekezo kama ulivyomwagiza, na kama akitia ubunifu utakuwa ni ubunifu wenye tija kwa jambo ulilomwelekeza. Mtu huyu ni mtu mwenye nyota ya mizani. Mtu mwenye nyota ya mizani ndio anakufaa ushirikiane naye wewe mtu Mwenye nyota hii ukishirikiana naye moja kwa moja utakuwa mambo yanakwenda kimafanikio sana. Nyota hii ni nyota nzuri kama nilivyosema, na najua utakuwa umepata elimu ya kutosha sana. Nyota nzuri ya kuweza kujifurahisha, yani mtu ambaye atakufurahisha wewe, anakufurahisha, yani mambo ambayo ukizungumza atakuwa muda mwingi sana anakufurahisha, na maana ni mtu huyu atakuwa anaweza kukugusa kihisia. Ni mtu mwenye nyota ya ng'ombe. Mtu mwenye nyota ya ng'ombe ni mtu ambaye anaweza kukusaidia sana katika mambo yako ambayo yanayokuwa ya kukupa wewe furaha. Kwa hiyo ukaenda kujua mtu mwenye nyota ya ng'ombe ni mtu ambaye anaweza ukamsaidia katika kukusaidia kihisia. Pia nataka nikueleze aina ya kazi na biashara ambazo unazoweza kuzifanya ambazo zitakupeleka kwenye mafanikio wewe mtu mwenye nyota ya mbuzi. Mtu mwenye nyota ya mbuzi, kazi yako unayoweza kuifanya vizuri na ukaweza kuifanya kimafanikio ni kama ifuatavyo. Unaweza kufanya biashara kama ya nguo, unaweza ukafanya biashara ya mazao, unaweza ukafanya biashara yoyote inayohusiana na vitu ya vyakula na mavazi. Kifupi, mtu mwenye nyota hii anatakiwa afanye kazi ambayo ni biashara ya kuuza mavazi ama ya kuuza vyakula. Maduka yote ya vyakula unaweza ukafanya na maduka yote ya mavazi unaweza ukafanya. Lakini pia unaweza ukafanya biashara ya vitu vya ofisini, vitu vya ofisini vile au vitu vya ujenzi pia unaweza ukavifanya. Vitu kama vile maduka ya vifaa vya ujenzi unaweza ukafanya, maduka ya vifaa vya ofisini kama vile stationery unaweza ukafanya. Ukifanya vitu hivyo utaweza kufanya vitu hivyo vikakuletea faida na vikaenda kimafanikio sana. Mpaka hapo naamini utakuwa umepata elimu ya kutosha. Kwa majina naitwa Dr. Imani Mandoto. Kama ninavyokuambia, vipindi hivi vya unajimu mara nyingi vinakuwa virefu, kwa hiyo huwa navikatisha kwa ajili ya kuokoa muda. Lakini kama una jambo lolote lile unataka kulijua, umeshaitambua nyota yako ni hii, labda ukatambua kwamba umeolewa na mtu au una mapenzi na mtu ambaye hamuendani kinyota, sisemi muachane, hapana, isipokuwa kuna vitu maalum vya kuweza kufanya ili mahusiano yenu yaweze kwenda vizuri, ili nyota zenu ziweze kwenda vizuri. Lakini pia kama labda umeajiri mtu kwenye biashara ambaye umegundua nyota zenu haziendani, usimfukuze. Kuna namna ya kuweza kufanya ili mtu huyo mambo yenu yaweze kwenda vizuri. Nipigie namba yangu ya simu ya 0655 94 24 28 ama namba yangu nyingine ya 0763 38 18 85. Mpaka hapo nimefikia mwisho. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama.